Kwanza watu wangekutambua ni timu gani ambayo labda unaipa support katika mchezo wa leo.
D1.
MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ndugu yetu Isa. Ebane, leo ni siku ambayo tunakwenda kuita ni siku ya kwenda kuhitimisha ambayo ni dabi kabisa ya kambi. Tupo pamoja na mapisi wawili ambao tutakwenda kupiga nao mastori ambao tena kwa namna moja au namna nyingine ni mapisi wa timu ya D1 ambako leo watakwenda kuzungumza ndoto yao inakwenda kukaaje dhidi ya mechi ya D1 pamoja na Bilombe. Lakini kwako wewe ambaye labda ni shabiki wa MKC Media ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kama unakwenda kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Nikuite nani?
Teddy.
Teddy. Bana, kulingana na mchezo wa leo, kama wewe vile namba moja wa shabiki ambaye mara nyingi hata hujawahi kufeli kuhudhuria kwenye mechi mbalimbali, kwako wewe unaonaje na mchezo wa leo?
Kawaida tu.
Okay, unaposema kama kawaida ni kama vile bado unaweka timu yako chini zaidi sana. Kwanza watu wangekutambua ni timu gani ambayo labda unaipa support katika mchezo wa leo?
D1.
D1. Moja kwa moja nakwenda kueleza kwamba labda wewe ni shabiki sugu wa timu hii. Anyway, unaona kwamba baina ya Bilombe na D1 timu gani labda ambayo itakwenda kuchukua ushindi?
Sasa tunaona ushindi lazima tu. Sio mpaka tuongee sana. Yeah.
Okay, lakini pia labda nirejee upande wangu wa kushoto. Dada, mambo vipi?
Poa.
Nikuite nani?
Mary.
Ndoto zimekaaje kulingana na mchezo wa leo ambao labda tunakwenda kuita ni dabi kwako wewe?
Yani sina mengi ya kuongea, lakini kwa hii mechi sisi na Bilombe, yani tuseme kwa namna nyingine kwa utabiri. Yani tunasubiriaga tu ni matokeo basi.
Okay, lakini moja kama ya mashabiki waga wanajipa moyo. Okay, kulingana na hichi ambacho labda tunakwenda kukifanya leo, matokeo yatakuwepo upande wetu labda ni wini au upande wetu ni loss. Lakini kwako wewe mashabiki unasema kwamba kuna matokeo, lakini pia lazima uwepo na utabiri. Kwako wewe labda unaipa timu gani utabiri wa kushinda?
Yani sisi ushindi ni lazima. Siwezi nikajivunja moyo kwa sababu ni timu yangu pendwa D1. Kwa hiyo kujivunja moyo ni kama najichinja yani. Kwa hiyo siwezi nikajikatisha tamaa mapema. Lazima ushindi lazima.
Okay, dada Teddy, labda kwa kukadirisha wewe kulingana na mchezo wa leo, unaona kwamba watafungana kipindi cha mchezo au wataenda mpaka hatua ya mapena?
Yaani hata sisi tukafika kokote, kote kushakuwa mbali sana.
Anyway, labda unakadirisha kama vile mnaenda ngapi kwa ngapi vile?
Yaani mimi siwezi nikaongea sana, ila tunasubiri tuende huko, sisi wote tuone matokeo. Lakini tu mjue ushindi lazima kwanza. Unaona? Hatuwezi tukafungana kwa mapena bana, hapana. Tutafungana mje hapa hapa tu.
Okay bana, kulingana na dada alivyosema kwamba mapena au mtu enda na timu ya Bilombe, kwako unapokeaje hiyo swala?
Mimi nampokea Teddy alivyoongea hapo ipo sahihi kabisa. Kumbuka ni timu yetu ya D1 tunaipenda.
Okay bana, unaona kwenye mchezo labda mtafungana ngapi kwa ngapi kwa ajili ya ushindi wa siku ya leo?
Kwa ushindi wa kufungana hapo ndo sijui ngapi kwa ngapi hapo. Nani ni swala la Mungu mwenyewe, yani si washabiki hatuwezi tukaingilia kati ya hiyo swala.
Okay, neno moja kwa ajili ya wapenzi watazamaji ambao wanakwenda kutufuatilia kwa muda huu.
Yani watazamaji, yani
Okay.
tuvumilie tu. Yani msubirie matokeo, tunawasihi msikate tamaa. Na sio msituvunje moyo, yani ushindi ni lazima.
Okay, dada, kwako pia na wewe neno moja kwa ajili ya watu ambao wanakwenda kufuatilia, lakini pia kwa ajili ya mashabiki wa timu ya D1 moja.
Mimi kiufupi niseme tu kwanza nawapenda sana. Yaani wasikate tamaa. Wajua kwanza ushindi ni lazima. Yaani wasivunjiki moyo kabisa. Yaani tunaenda huko tunategemea tutakuja na matokeo mazuri. Ndio naweza nikawaambia.
Okay, labda kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa MKC au alikuwa ni mapisi wa D1 mmoja ambao wanakwenda kutoa ndoto zao kwa ajili ya mchezo ambao utakwenda kufanyika mida mida. Lakini mimi ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia awali, nyuma ya kamera ni Isa. Nikutakie kila laheri na karibu katika mchezo wetu wa leo. Asante.
MKC